Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Zaidi ya asilimia 60 ya vijana wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 wanachangia maambukizi ya virusi vya ukimwi katika manispaa za Kinondoni, Ilala na Iringa. Hayo yamebainika katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wanaojihusisha na elimu ya afya ya uzazi kwa vijana kujadili changamoto walizonazo vijana katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwanza kuna mikanganyiko ya uelewa. Kuna wale ambao wanafikiri ukisema afya ya uzazi kwa vijana labda ni swala ambalo ni swala ambalo si swala zuri, ni swala labda la ngono, la vitu kama hivyo. Kumbe si swala la ngono. Kwa hiyo tumekutana na hizo changamoto kwenye swala zima la uelewa. Lakini vivyo ukiongelea kwenye swala la afya ya uzazi kwa vijana, wakati tunajaribu kuangalia sasa ni kwa nini labda vijana hawapati hizo huduma, ni kwa nini labda huduma zilizopo labda vijana hawazitumii, tukakuta kwamba kuna matatizo mbalimbali. Mojawapo likiwa ni swala zima la usiri, kwamba vijana wanapokwenda kupata zile huduma kunakuwa hakuna usiri. Lakini swala lingine ni kwamba zile huduma zenyewe unakuta pia sio rafiki kwao.
Pia tumelenga kuboresha huduma ambazo ni huduma rafiki kwa vijana katika vituo vile vyote vya afya ambavyo viko katika halmashauri hizi tatu, pamoja na kuboresha utaalamu mbalimbali ambao kwa wale ambao ni watoa huduma, na pia katika vijana ambao wako mashuleni, na pia katika vituo vile ambavyo sio vituo vya serikali bali ni vituo vile kama youth centers, ili waweze kutoa taarifa sahihi kwa vijana.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania inatakiwa kusimamisha utoaji wa leseni za uchimbaji wa mafuta na gesi kwa kipindi cha miaka 10 ili kunufaika na rasilimali hizo mbeleni, nchi ikiwa na wataalamu wazao wa kutosha. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam katika mkutano kujadili maendeleo yaliyopo katika sekta ya madini, mafuta na gesi, Waziri Kivuli wa Fedha Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema nishati iliyopo ardhini itaweza kunufaisha Watanzania kama endapo kutakuwa na sera zenye tija.
Kwamba vitu vichimbwe na Watanzania bila kuwawekea mazingira ya kupata mitaji na vifaa na maeneo inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuhakikisha kwamba tunatenga fedha za kutosha, kuweka mazingira ambayo benki zitaweza kuwakopesha wachimbaji wadogo na kuwapa maeneo ambayo yana madini ya kutosha, na pia serikali iweze kutafuta katika nchi zingine vifaa vya rahisi ambavyo wachimbaji wadogo wanaweza kuvipata kwa ajili ya uchimbaji.
Kwa upande wa wachimbaji wadogo wadogo, kamishna wa madini amewataka kujiunga katika vyama vyao ili kupata mikopo.
Kwa sababu kupitia vile vyama tutakuwa tunakaa nao, tunajua mahitaji yao, na tutakuwa tunakaa nao wakati tuna evaluate wale wachimbaji, ili tuweze kujua kwamba kweli hawa wachimbaji, na vyama vinatusaidia kwamba hawa wachimbaji kwetu tukiwasaidia wanaweza wakatoka pale walipo.
Wakati huo huo, shirika la Action Aid Tanzania lawakutanisha wadau mbalimbali kujadili mfumo stahiki wa ukusanyaji kodi utakaonufaisha Watanzania.
Kweli sisi ni nchi tuna madini, tuna mafuta tunasikia na gesi. Inabidi tujiulize tutaweza kweli, kama ukiangalia madini tunafanya vizuri, kwenye mafuta na gesi tutaweza kweli kutoza kodi tunavyotakiwa. Masuala kama wananchi, kama serikali, inabidi tujiulize ni mfumo gani tunahitaji Tanzania kuhakikisha tutaweza kupata kodi ya kutosha kuendeleza maendeleo yetu kama nchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania wataka wakazi waliopo mabondeni nchini kujihadhari na mvua za wastani na za juu ya wastani zitarajiwa kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Akitoa mwelekeo wa mvua katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi amesema ni vyema kama miji kaandaliwa kukabiliana na mafuriko yanayoweza kutokea katika kipindi hicho.
Kwa watu ambao wako katika maeneo ambayo yako mabondeni, ni vizuri kwamba wakati huu kabla mvua hazijaanza wakaweza kuondoka mabondeni na kukaa katika sehemu ambazo ni salama, ili wakati mvua itakapokuja, endapo matarajio ya kuwa na mvua hizi za juu ya wastani itasababisha mafuriko, basi mafuriko haya yasije yakaleta madhara kwa wananchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.